Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Vita vya Urusi pamoja na Ukraine vinazidi kutengeneza hali iliyo mbaya sana kutokana na mwendelezo wa mashambulizi ambayo yanafanywa na pande zote mbili zilizoko vitani, yaani taifa la Urusi linalowakilishwa na Rais Zelensky. Kwa kile ambacho kilitokea siku ya Jumamosi ni kombora lililoweza kusambaratisha daraja linalounganisha nchi ya Urusi pamoja na Crimea, na mwisho wa siku Rais Vladimir Putin kulaani kitendo hicho ambacho kiliweza kusadikika ya kwamba kilifanywa na majeshi yanayopatikana katika taifa la Ukraine. Siku lilitokea varangati ambalo lilitekelezwa katika nchi ya Ukraine eneo la Zaporizhia mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2022 na kusambaratisha majengo mengi sana kwa njia ya makombora, ambapo mwisho wa siku watu waliweza kupoteza makazi yao na wengine kuweza kupoteza maisha. Kwa kila ambacho DW iliweza kukizungumza hasa kutokana na yale ambayo yaliweza kufanywa na majeshi ya Urusi yaliyoweza kutekeleza shambulizi hilo, ni kwamba Rais Zelensky aliweza kulaani vikali sana kile ambacho kiliweza kufanywa na majeshi hayo ya Urusi ambayo yalipelekea watu kuweza kukaa bila kuwa na makazi tena ya kuweza kuishi. Asante sana kwa kuichagua media hii hapa. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.